E bana, Harmonize tayari ameshafika katika viwanja ambavyo anategemea kufanya show tarehe 2, ambako kwa hivi sasa picha zinazosambaa katika mitandao ya kijamii zimemwonyesha kwamba akiwa anavuta mpepe, yani ikimaanisha kwamba anavuta ile dawa yake huwa anayoipenda. Lakini pia katika ukurasa wake wa Instagram alijaribu kuwaonyesha mashabiki zake kwamba huko Australia anayo serious love katika moyo wake na anatamani sana angekuwa karibu na huyo mtu anayempenda au angekuwa karibu na yule ambaye aliachana naye kwa kipindi cha nyuma. Yani inamaanisha kwamba Harmonize bado still anampenda Brianna. Lakini pia katika tarehe hiyo hiyo ambayo ni tarehe 2, Harmonize pia anategemea kuachia nyimbo ambayo anaiita Morning Call, ambako katika Morning Call ameimba na King Promise. King Promise ni msanii kutoka Ghana, ambako kama umeshamuona ana muonekano fulani tofauti kidogo na Davido ambaye yani ni kama ni Davido wa Kikuu hivi tunaweza tukasema kwa namna hiyo. Lakini pia Harmonize kupitia ukurasa wake huo wa Instagram alishare moja ya gari anayotembelea katika safari zake ambazo akiwa huko mjini London, lakini pia akiwa huko Australia. Lengo la Harmonize katika mwaka huu basi ni kukusanya kile ambacho ni chake katika miji hiyo na kuja nacho na kukileta nyumbani ili kufanya uwekezaji kwa namna moja au nyingine na kuendeleza lebo yake aliyonayo. E bana, mimi sitakuwa na mengine mengi yatakayojiri nitakujulisha. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.